Wengine wenu tena mkachukua microphone mkasema hamtaki kanisa kwa mambo yenu na hamtaki wanasiasa. Bishop Ben ni kanisa, sababu mimi ni JCM, si ni ukweli? Sasa mimi, my Gen Zs, niwaambie I don't have a political agenda, sababu mimi si mwana. Are we together? Mliona hapa tulisimamisha ibada kumourn Raila. Sisi ni Wajaluo, sisi ni wa ODM, lakini yeye ni kiongozi wa nchi na anafaa kufanya nini? Apewe heshima, si ndio? Hata tukidemand justice zetu kama Gen Zs, si ni lazima tena tuheshimu serikali, tuheshimu walio katika serikali, tuheshimu wanaotaka kuingia katika serikali. Siku ile kama next elections serikali itaenda na opposition, si sisi pia tutaingia opposition na tukue serikali, kwa sababu kanisa ni AGIP. Unajua AGIP ni kusema nini? Any government in power. Kwa sababu kanisa is under the government of Kenya. Wananchi walio hapa sio wangu, ni wananchi wa serikali, na ndio maana Mackenzie amefungwa kwa sababu waliua watu wa serikali Shakahola. Are we together? Waliokufa mikononi mwake ni watu wa mkitoka pale nje, nyinyi si wa Kristo, ni wapiga. Are we together? You have to understand these things. Sasa mimi nikaona Bishop Ben hataki tena kujipaka uchafu, na sitaki kurushiana maneno na hata nyinyi si mlinipata kwa compassion, na wale watu walisema tusikuje, tulishinda hapa na nyinyi siku mzima, hata kupanda kwa madhabahu waseme wamepeana 100. Hata kwa kina huyo Kaluma, hao walisema tusiende kwa kina Gift, hawakwenda. Sasa sisi tuko na mchango yetu. After mmetoka kwa Mama Gift, sisi kama kanisa tutaipelekea Mama Gift kwake nyumbani, lakini leo sisi hatutakuja. Mofa nafikiria atapita hiyo, atakuja, lakini Bishop Ben, sababu tu ya usafi wa mambo na kuweka mambo wazi, tulifeel tumekwazwa, sababu sisi hatuombi kitu kiwe chetu, tunaomba tupee aliye na shi. Sisi ile siku tutaenda kwa Mama Gift tuone anahitaji kisiagi, tutamuombea, tutatafuta pesa, na hata saa hii tuko na pesa yetu ile tunatoa kwa kina Gift, itakuja na Mofa na si, lakini sisi presence yetu itakosekana ili tuheshimiane, sababu mimi niko kwa compassion na nitaendelea na nini, lakini kujibizana na mtu na watu sisi hatuta, kwa sababu hatutaki kujipaka uchafu tena. Na maybe hao watu wako katika group ya watu ambao hawapendi JCM na hawapendi Bishop Ben. Si ni vizuri ku take care? Lakini leo nimesema hatutawaachilia, nitawachukulia mabasi. Kwa hivyo Nesh, make sure basi zimekuja, hao watoto wametoshea, waende na warudishwe, na hizo basi ziwatoe hapa na jioni ziwarudishwe hapa. Sawa sawa. Sababu amewatoa kwa mikono yangu, warudishe kwa mtanipata hapa tukiwatch game jioni, tujue kama tutakunywa soda. Hapo ni sawa? Sawa? Haya. Sima nipe simu. Sawa. Lakini mpigie salamu zangu, lakini sina ubaya na mtu, ni vile tu it is good in life to take caution. Ili tena siku ingine si tutaheshimiana siku ingine. Kwa hivyo sasa mabasi ziwatoe hapa na ziwarudishe.